Mingi. Kwanza tujifunze na kufahamu kwamba Yesu ametutengenezea njia ya kufuata ili tusisumbuke. Amekubali kufanyika mfano kwa ajili yetu. Yaani unaambiwa kufa leo uzikwe, alafu ufufuke kesho kutwa, hali kwamba hujawahi kuona mtu aliyekufa na kufufuka, na watu wanakuangalia saa hiyo, unafanyaje wewe? Najua usingeweza wakati huo, labda wakati huu ungeweza, kwa sababu una mfano Yesu kuwa alikufa na kufufuka. Yohana 10:17 Yesu anasema nautoa uhai wangu alafu nitautoa tena. Unaona hiyo kauli, natoa uzima wangu alafu naurudisha tena. Yaani anasema nakubali kufa kwa muda, nakubali kufa kwa muda wa siku tatu alafu niwe hai tena. Ungeweza? Yaani huwezi hata kujaribu lisali moja, na ni kwa sababu hauna uhakika kama utakufa na kufufuka baada ya hilo lisaa. Yesu aliweza kufa na kufufuka kwa sababu ya maandalizi ya uhakika kwamba natoa kwa muda gani pia na kupokea kwa muda gani. Alikuwa na imani yenye ufahamu, imani yenye ufahamu, imani yenye ufahamu na kutamkia. Mungu akujalie kuwa na imani yenye ufahamu. Hiyo ndio ilimsababisha Yesu kufa na kufufuka. Imani yenye ufahamu, yenye akili. Yaani unaamini unachojua kabisa ya kwamba ni kweli, sio unaamini ujinga, giza. Bwana Yesu alionyesha imani isiyo na mfano. Anaambiwa utawawa na watu wakatili na utazikwa, utakaa siku tatu kaburini, alafu utafufuka. Na yeye akakubali kweli. Kwa hiyo kafa akijua atafufuka. Angalia sana, kwa sababu nilikwambia kwamba hizo roho mbili huwa zinaambatana, roho ya mauti na roho ya uzima, na kauli ya mtu husika huwa zinaambatana kwenye kauli ya mtu husika. Kumbuka kauli ya Yesu msalabani alipokaribia kukata roho, alisema kumwambia Mungu kwamba roho yangu naiweka mikononi mwako. Ndio hapo akafariki. Inamaanisha asingekubali, wangeendelea kubishana hapo msalabani. Kwa hiyo mauti ni roho inayofanya kazi kwenye mazingira mbalimbali. Yaani roho ya mauti inaweza kukaa mahali kukusubiri, inaweza ikatumwa kwako kwa njia ya matamshi au kunuizwa kwa maneno yanayotamkwa na mwanadamu yeyote mwenye chuki na wewe, au unaweza kujitamkia mwenyewe. Kumbuka Mithali inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, bila usahau wa Korinto hiyo. Yeye anenaye kwa lugha hujenga nafsi yake, yaani mtu aombaye sana hata kama kwa lugha yake, ila aombe kwa muda mrefu, huwa anajijenga sana kiroho, anakuwa na pumzi ya kupambana na chochote kinachokuja mbele yake. Sasa angalia, Yesu anaambiwa utafariki, utafanyiwa hiki, utafanyiwa hiki, baada ya siku kadhaa hiyo shida itaisha. Na akaamini, akaaminishwa, akaandaliwa, naye akakubali kwamba kwa hiyo niko tayari kutoa maisha yangu kabisa, hata kwa siku kadhaa, maana sinarudishiwa, niko tayari kutoa kwa siku tatu. Na kwa hiyo mnapompiga, anapopigwa pale tu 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 tu, so unajua ile binadamu anawaza hivi ni kweli hii kitu, hivi inawezekana hii kitu. Akaendelea kumdunga, kumpiga, kumfanyia hayo yote, lakini akili yake pamoja alikuwa na vitu vidogo vidogo vya kibinadamu, lakini kubwa, maana ameshakuwa mateka pale msalabani, ni kwamba ndakufa. Hivi siku inakuwaga na masaa mangapi? 24, siku nyingine 24, siku nyingine ya tatu 24. Kwa hiyo yote masaa 72. Maana yake kwenye masaa 72 nitafufuka. Kwa hiyo kwenye akili yake Anakuja na katika roho akiwa na lile fikra, moyo umejaa kwamba ni masaa 72 tu, akiwa na yule malaika pia anayofufua akiwa hapo, kwa anajua malaika atamnyanyua. Ndio maana unakuta saa zilipofikia tu hata ingekuwa kuna mlima angetoka, kwa sababu ya ile akili ambayo ilikuwa imehifadhi ile imani, kwa sababu akili ndio inaweza ikahifadhi imani. Yaani anafahamu, anakumbuka kwamba yani lala ukijua kwamba utaamka kesho asubuhi. Kwani mauti si ni kama kifo? Nani analala? Nani ambaye analala lakini anakuwa na wasiwasi ya kwamba hataamka? Kila mtu huwa analala akijua kwamba kesho ataamka. Tena anapanga kabisa kwamba kesho nitaamka, nitaenda hivi, nitaenda na kule. Kwa hiyo anapolala analala kabisa na anapoteza ufahamu kabisa. Kulala ni kama tu nusu kifo, kwa sababu hujui chochote. Ila roho inakuwa ina kumbukumbu ya kwamba nitaamka. Akili inajua kuna kumbukumbu ya kwamba utaamka. Ndio maana nasema uwe na imani yenye akili. Lakini ingekuwa pia unalala ukijua kwamba unafariki. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba nalala na sitaamka kesho. Na kuhakikishia utaenda utalala na hautaamka. Utajikuta tu umeenda, watu watakuja kukuamsha, haupo. Kwa nini? Ufahamu ni zaidi tena ya imani. Yaani ukishajua jambo ni hatari sana. Yaani unalala ukijua kabisa kwamba mimi nalala na siamki, naenda zangu, ndio hivyo tena. Unalala unaenda. Kwa sababu ile akili, ile hali unapolala, ile kumbukumbu ndio roho ya, ndio yenye imebeba ile roho sasa yenyewe ya imani. Kwa hiyo ndani ya ile kumbukumbu yako ndio kuna hiyo roho ya imani sasa, labda ni unaamini ya kwamba unakufa au unaamini ya kwamba unakuwa hai. Kwa hiyo ikifika kwenye yale majira, zile kumbukumbu zinarudi na ile kitu. Kwa hiyo kama ilikuwa unaondoka ndio hivyo imeenda, inakupeleka. Kama ilikuwa ni kuamka unanyanyuka. Kuna siku nimewahi kusema ngoja nilale na nataka niamke saa ngapi? Nilikuwa maeneo ya Monduli. Niamke niombe. Naomba Mungu niamshe. Na nikawa nimejiegesha kitandani, lakini kwenye akili na kwenye moyo nime target ya kwamba saa fulani niamke, maana nataka nianze saa hiyo maombi. Imefika saa hiyo nashangaa, nashtuka. Kwa sababu nilikuwa nimeshatega hiyo saa kwenye akili. Mungu akujalie kuwa na ufahamu. Ndio maana Yesu aliambiwa kabisa utatoa uhai wako kwa ajili ya watu, kwa ajili ya dhambi za watu, na utaurudishiwa tena uhai. Kwa hiyo usiogope. Ndio maana anasema katika Yohana, na utoa uhai wangu alafu na utoa uhai wangu alafu nitautua tena. Kwa hiyo anapoteswa, anaponani, anajua kabisa kwamba masaa 72 tu ndio nitakufa. Kwa hiyo alipomalizika anasema Mungu, naweka roho yangu mikononi mwako. Yeye anaelewa kabisa kwamba ni masaa 72 ndio niliambiwa. Kwa hiyo anafariki akiwa kwenye yale mawazo, masaa 72 ndio anafariki, pap, nitafufuka tena. Kwa hiyo huko ndani, yani inawezekana tu hata unamgusa hivi hayupo tena, lakini ufahamu, ngoja ifike hiyo kitu, utashangaa ni jitu linanyanyuka tu, kwa sababu ya ile imani yake amewekea kwenye ufahamu. Hajapoteza, yani hajafariki akiwa hajui. Yani kinafanyika kitu ambacho anakijua, amekipanga. Ni sawa sawa na lala na nitaamka kesho saa 11, nitaamka kesho saa 12 au saa 1. Kwa anafanana tu yule ambaye analala akijua kwamba ataamka kesho. Ukilala ukijua kwamba utaamka kesho, utaamka. Lakini kama atatokea mtu pia mwingine ambaye atajaribu kujaribisha kwamba nalala na nisiamke, na kuambia utalala na hautaamka kabisa, kwa sababu ya ile imani na akili kwa kuweka kwenye akili yako ya imani unaweka kwenye ufahamu. Kwa hiyo ukiweka pale alafu ukalala nayo ya kwamba nalala alafu nisiamke, unaenda mazima. Kwa hiyo nikwambie kabisa kwamba kifo haipishani na kulala usingizi. Kwa Kwa hiyo kuwa na imani yenye nini? Ufahamu. Kwa hiyo vitu vinavyotokea ghafla, alafu na wewe ikitokea ghafla unashtuka, yani haujui chochote tena, hauna tena namna ya kujicontrol, unashangaa tu roho imekutoka. Lakini mtu ambaye huo iko makini kabisa na atishiki na atikisiki na ana imani yenye kujua na kuambia, sio rahisi.